Usafiri wa treni ni miongoni mwa usafiri wa kihistoria ambao unaaminika na wasafiri wengi duniani. Nchini Tanzania, usafiri huu ulianza rasmi mwaka 1879 huko Zanzibar. Miaka 6 baadaye, yaani mwaka 1905, Wajerumani walianzisha huduma hiyo upande wa Tanganyika baada ya kujenga reli kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma.
Tunaelekea stesheni ya Dar es Salaam. Ndugu abiria, tunza tiketi yako usaitope. Tutaenda kuikabidhi getini wakati wa kutoka.
Inaaminika kuwa usafiri kwa njia ya reli ni salama zaidi na wa bei che ukilinganishwa na aina nyingine ya usafiri. Aidha, unaokoa muda katika usafirishaji wa mizigo. Licha ya usafiri huo kuwa salama zaidi, Tanzania imeshuhudia ajali kadha wa kadha za treni, huku inayokumbukwa zaidi ikiwa ni ile iliyotokea mwaka 2002 mkoani Dodoma kugharimu maisha ya watu na mali zao. Usafiri huu wa treni hupita katika milima, mabonde na hata kando kando ya makazi ya watu. Treni ikipita kwao ni jambo la kawaida, kwani hupishana nayo kama mtu anavyopishana na jamaa yake. Wengi wamekuwa wakitumia maeneo ya kando kando ya reli kujitafutia mkate wa kila siku.
Tunafanya biashara hapa kutokana na mazingira kwamba usalama hapa ni mdogo tunajua, lakini kutokana na hali yetu ya uchumi mdogo ndio maana tupo hapa tunafanya biashara, kwa sababu kusema tusogee kule kule jioni wanapaki magari, kwa hiyo nafasi inakuwa hakuna, na huku ndio tunajua upepo mkali wa magari, lakini tunabidi tuvumilie. Hii ni njia kubwa ya watu wanapita mapikipiki na kwa miguu, kwa hiyo wanapopita na sisi tunapata riziki, mambo yanaendelea.
Kwao reli ni mahala salama pa kujipumzisha na kupiga soga. Honi ikilia ni ishara kusogea kando, treni ipite na maisha yasonge.
Angalia hatari yenyewe, mbona hatari?
Lakini Waswahili husema mazoea hujenga tabia, kwani baadhi hutegea mpaka treni ifike karibu ndio wasogee. Je, wananchi wanaozunguka reli wanachukua tahadhari ya kutosha kuweza kukabiliana na majanga yanayoweza kutokana na ajali ya treni? Aliyekuandalia na kukuletea makala hii ni mimi Jacob Maganga.